Ndugu yetu marehemu Daisle Simon ULOMI tutaendelea kumuenzi kwa upendo wake kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Akiwa na jambo siku zote lazima atatushirikisha sisi ndugu zake, jamii na marafiki. Akipenda kutumia msemo wa hili linanihusu. Na akikosea jambo angesema wewe. Kila mara alipenda kumzungumzia mke wake, watoto wake, marafiki zake na familia kwa ujumla. Alikuwa hakosi kwenda kanisani kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yake. Alipenda sana kuishi kwa upendo na watu wa jamii zote na rika zote. Siku zote tutaendelea kuongoza wigo wa matendo, wigo wa mtandao wa watu aliowathamini na wao wakatuthamini kama kaka, rafiki, hata ndugu. KUZALIWA. Marehemu Daisle Simon ULOMI alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 1981 katika hospitali ya Kibongoto iliyo wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro. Mafunzo. Marehemu Daisle Simon ULOMI alijiunga na mafunzo ya jeshi la polisi katika chuo cha polisi Moshi CCP mwaka 2015 na kuhitimu mwaka huo huo. Ajira. Marehemu Daisle Simon ULOMI aliajiriwa na jeshi la polisi mwaka 2015 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2024. Kutokea hapo alikuwa anajishughulisha na biashara mpaka mauti ulipomfika. Kufariki. Marehemu Daisle Simon ULOMI alifariki tarehe 11 mwezi wa 12 baada ya kupata ajali akiwa anaelekea kufuatilia mizigo yake, ambako alikimbizwa katika kituo cha afya cha Makuburi na ndio mauti ulipompata katika harakati za wauguzi kuokoa maisha yake.
Tunafahamu kama kuna mtu aliyepata misukosuko ni Ayubu. Ayubu huyu sifa yake alikuwa ni mcha Mungu. Ayubu sifa yake alikuwa ni mtu aliyekubalika katika jamii aliyoishi. Ayubu katika jamii yake aliyoishi alikuwa ni tajiri. Ayubu alikuwa na watoto 10. Ayubu alikuwa na mali kadha wa kadha. Ndiye yule waimbaji wanaimba wanasema, mmoja alipokuwa akimweleza jinsi ambavyo wametekwa huko machungani na Wakaldayo, akamaliza kumweleza. Aliponyanyuka kutoka pale sitting room, anapishana na mwingine pale mlangoni, anaingia na yeye ana hoja kama ile ile. Kama vile haitoshi, mwingine akaja akasema, tulipokuwa tukila na kunywa kwa ndugu yako, upepo ulikuja wa kisulisuli ukaipiga ile nyumba ya ndugu yako tulikokuwa tunasherekea mle ndani sebuleni, kuta zikakutana. Sasa kama tuko ndani, kuta zikikutana kuna nini? Kulikuwa na watoto 10 wa Ayubu wakafa mle mle ndani. Ayubu akaugua ugonjwa ambao kama ni sasa tungeweza tukasema ni mwathirika. Anajikuna, kucha hazitoshi, anatafuta kigae ili aweze kujikuna. Kwa hiyo anaposema siku za mwanadamu za kuishi ni chache, anamaanisha. Anaposema naye hujaa taabu, anamaanisha ni mahali ambapo amepita. Anaeleza jamii ushuhuda wake alioishi. Anasema siku za kuishi si nyingi. Na mimi nataka niwakumbushe, siku zetu za kuishi si nyingi. Sasa.